Darling, you're falling.
Kuna mengi sana nyuma ya pazia kutoka katika series ya La Casa de Papel. Ila umeshawahi kujiuliza vile vinyago na zile nguo na idea ya series vilitoka wapi? Au ilikuwaje mpaka leo hii kuna hii series? Kama unataka kufahamu, twenzetu, kuna mengi sana utayafahamu, utaenjoy sana. Najua kuna mengi sana ulikuwa huyafahamu. Lakini unajua nini, katika kuchimba chimba kwangu na kujaribu kutafuta historia nzuri juu ya filamu hii ambayo inafahamika kama La Casa de Papel, nikaona sio poa nijaribu kuingia na kutizama kiundani zaidi katika filamu hii, ilikuwaje vile vinyago ambavyo wale jamaa wanavivaa na ilikuwaje idea nzima ya hii series ilitoka wapi. Kwa hiyo nikaona itakuwa poa sana kama nikienda deep zaidi na kufahamu mengi zaidi ambayo wewe ulikuwa uyafahamu. Kama ulikuwa unayafahamu, basi inawezekana ulikuwa hauyafahamu kiundani zaidi. Naomba tusiende mbali sana kwa sababu nitakuchanganya afu utashindwa kuelewa na kushindwa kufahamu tulianzia wapi na tumefikia wapi. Nataka kwanza tufahamu ni kwa nini majambazi katika ile series ya La Casa de Papel ambao ndio wahusika wakuu wanavaa vinyago vya namna ile. Ni kwa nini walivaa vinyago vile na si vinginevyo? Kuna kastori katamu kidogo nyuma yake, nataka nishare na wewe ambaye kila siku unakuwa nami katika The Great Box ya Real Time TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu. Tunakupenda sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Kwanza nikwambie tu, hivi vinyago vimetokana na binadamu mmoja ambaye alikuwa anaheshimika duniani kote, hasa kwa upande wa watu wanaofuatilia sanaa za uchoraji. Maana uchoraji pia umegawanyika sana ise. Sio tu kuchora na peni na karatasi ukajihisi umemaliza. Hapana. Kuna kila namna ya uchoraji ambapo uhusishwa mpaka kupatikana kwa sanaa iliyoweza kukusudiwa. Sasa mtu aliye nyuma ya vinyago hivi vya watu wanaoonekana kwenye ile series ya La Casa de Papel vinamwakisi mmoja kati ya mchoraji maarufu sana na mashuhuri duniani, na unaambiwa dunia ya sanaa haitoweza kuja kumsahau hata siku moja. Kuna mengi sana ambayo inawezekana ulikuwa huyafahamu, ingawa atakumbukwa kwa mengi sana huyu jamaa, maana mnamo mwaka 1982 mkewe alifariki baada ya kuonekana alikutwa na kesi nyingi sana ambazo zilikuwa zikihusika naye. Ilikuwa ni Juni 10 ya mwaka huo. Sasa shida ikaja baada ya kuaminika kuwa eti inawezekana jamaa alimla nyama mkewe. Just imagine. Asikwambie mtu, swala hili lilisumbua sana bana. Sababu hata hivyo pengine watu walihisi ni kutokana na aina na namna ya uwasilishaji wa kazi zake za sanaa. Ingawa jamaa alipofariki mkewe mwaka 1982 hakuwa tena kama binadamu wa kawaida anavyotakiwa kuwa. Alisikitisha sana huyu mshikaji ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa uchoraji. Sikiliza, ilipofika mwaka 1982 Juni 10, baada ya kufiwa na mkewe, ambapo alikuwa anatokea huko Port Lligat nchini Hispania, akaanza kuwa ni mtu ambaye kama kapoteza uwezo wa kujua chochote kile duniani. Yani yupo yupo tu kama chizi, haongei, kapooza sana, hata hamu ya kula alikuwa hana. Na hii kitaalam inaitwa dul, ambapo kutokana na hali hii kuna kipindi jamaa akawa akikaa anapiga sana makelele bila sababu, analia machozi sana. Da, mapenzi nyie acheni tu. Lakini ndio hivyo, ukisikia mtu kawa chizi kwa ajili ya mapenzi usishangae kama hujawahi kupenda. Maana na mbaya zaidi, kuna kipindi akawa anajikwangua sana sura yake, anajiharibu sana sura yake. Du, aisee, mambo haya. Lakini najua wote mnatamani kumfahamu huyu jamaa alikuwa ni nani ambaye aliweza kuleta idea nzima ya La Casa de Papel, ama aliweza kuleta idea nzima ya movie ambayo ni maarufu sana na ni mashuhuri sana duniani. Jamaa mwenyewe anaitwa Salvador Domingo Felipe Jacinto Dali Domenech. Dua ise, jina lake ni refu sana. Mi naomba nitumie jina la kwanza tu ambalo anafahamika kama Salvador ili tuweze kumuelezea na kila mtu aweze kumkalili na kumfahamu kiundani zaidi. Sasa tukimwangalia Salvador kama muasisi wa vinyago vinavyotumika kwenye series ya La Casa de Papel, yeye alizaliwa zamani sana. Yani tunaweza kusema kwamba huyu jamaa ni muhenga haswa. Kama unafahamu wahenga, huyu muhenga. Sababu mwaka 1904 Mei 11 kule nchini Hispania ndipo alipoweza kuzaliwa na akaweza kufariki mwaka 1989, ilikuwa ni Januari 23, ambapo aliweza kufariki huko Hispania. Sasa ukitaka ujue kuwa Salvador alikuwa mkali sana kwenye sanaa ya uchoraji, baada ya hicho kifo chake unaambiwa mpaka leo hii kuna makumbusho iko kule Marekani jijini Florida, eneo la St. Petersburg, ambapo inaitwa makumbusho ya Salvador Dali Museum. Yaani hiyo makumbusho ni maalum kwa ajili ya kazi alizowahi kuzibuni yeye kwa kuchora, ambapo zilikuwa ni maarufu sana duniani. Yaani ukiingia humo unakutana na kazi zake nyingi sana. Kama unaweza kuwa una pesa ama uko Marekani, unaweza kuenda kukutana nazo nyingi sana. Labda tu nikwambie umashuhuri wa Salvador ulitokana na aina ya uchoraji wake pamoja na Ubunifu wake wa kipekee ambao alikuwa akiufanya kipindi hicho. Jamaa huyu Salvador alikuwa anachora picha zilizokuwa zinawapa watazamaji mitazamo mingi ya kufikirisha na kubaki na maswali mengi kwamba hii picha ina tafsiri gani? Nini hasa lengo kubwa la mchoraji huyu? Alikuwa kitaaluma anaitwa draftsmanship na picha zake zenye utata zilikuwa zinaitwa Brazera Images. Sasa sikiliza, alikuwa na kipaji haswa sio cha kawaida huyu jamaa, ambapo ukiachana na uchoraji pia amewahi kuchonga vinyago vya aina tofauti tofauti. Navyo pia jamaa aliweza kuchonga kwa upekee sana, ambavyo pia vinyago viliweza kuzoeleka sana na jamaa aliweza kuwa maarufu zaidi. Sababu ya huyu jamaa kuwa maarufu haikutokea tokea tu kienyeji yenyeji, akaweza kuwa hivyo kama alivyoweza kuwa kipindi cha uhai wake alivyokuwa mzima. Unajua bwana Muhispania Salvador kwa watu wote enzi za uhai wake alitambulika kama expressionism, ikiwa ina maana mtu mwenye shauku ya watu kujua kile anachokifanya, ambapo pia aliweza kuwa maarufu na kutambulika kuwa ni aina ya mchoraji ambapo wachoraji wengine hawana kitu alichokuwa nacho. Aliweza kuwa maarufu sana huyu jamaa, mshikaji aliweza kutamba duniani kote, na lengo lake na kusudi lake kubwa ilikuwa ni kuweza kuelezea uzoefu wa hisia zake kuliko dhana inavyoweza kuonekana. Nadhani unaona jinsi jamaa kazi zake zilivyokuwa na utata zaidi, hata ukitizama unashindwa kufahamu hii picha ilikuwa ina tafsiri gani. Na ni kazi zake karibia zote zilikuwa hivi, kila ukitizama unabaki unashika kichwa, unashindwa kuelewa huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini katika sanaa yake. Sasa cha ajabu, mwenyewe wakati wa uhai wake aliwahi kusema, watu wanashangaa sana jinsi athari zangu katika sanaa ya uchoraji, na ambapo kipindi hicho walikuwepo wachoraji watatanishi wengi wa aina yake, ila yeye alikuwa ni wa kipekee sana kutokea nchini Hispania. Nadhani unaona hata kwenye picha muonekano wake na mustachi zake kama panya vile. Jamaa alikuwa ni wa kipekee sana hata ukimtizama. Na akasema kuwa yeye mpaka kuwa hivyo alishawishiwa sana na mfululizo wa ndoto alizokuwa akiziota na maono aliyokuwa akiyapata nyakati za usingizini. Ilipofika mwaka 1988 aliwahi kuingia hospitalini huku moyo wake ukikaribia kufeli, lakini baada ya muda akajisikia vyema na akaweza kuwa vizuri sana. Lakini mwaka uliofuatia aliweza kufariki dunia baada ya moyo kufeli akiwa na umri wa miaka 84 huko nchini Hispania, baada ya miaka 7 baadaye ya kusumbuliwa sana na umiliki wa penzi la mkewe ambaye alikuwa anafahamika kama Galadali. Hakuna Mhispania yoyote asiyemfahamu huyu jamaa, ameacha alama kubwa kwa upande wa sanaa zake hasa nchini Hispania. Alafu kuna kitu ambacho nilisahau kukwambia, huyu jamaa bana ana tatizo moja ambalo kitaalam linafahamika kama phobias. Unaambiwa Salvador alikuwa anaogopa sana panzi na alikuwa anaogopa mtu akibadilika usoni katika hali ya aibu tangu utotoni mwake, ambapo kitaalam inaitwa eleuthrophobia. Lakini tukirudi na kurejea kwenye hivi vinyago vyetu ambavyo ndilo lengo letu kubwa sana kuweza kuzungumzia, hivi vinawakilisha kitu kinaitwa kitaalam resistance, ambapo kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni ile hali ya kupinga kitu au kukikataa kwa dhumuni la kutaka haki iweze kutendeka. Hivyo wale vibaka wa kwenye La Casa de Papel walikuwa na lengo la kutuonesha mtu anaweza kuvaa vile vinyago kwa lengo la kuwa mpinzani katika kupinga jambo fulani ambalo si la haki. Najua unajiuliza hapo, wale vibaka walikuwa wanapinga nini sasa? Ndio walikuwa wanapinga na kutaka haki, na wao hawakuvaa vile vinyago bure ise. Kama umeweza kuitizama movie hiyo, na vinyago vile vya plastiki walivyovivaa kwenye ile series ya La Casa de Papel ndivyo vimeweza kuwakilisha uso wa mchoraji mashuhuri sana duniani ambaye anafahamika kama Salvador. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Tafadhali endelea kuwa nasi kila siku katika The Great Box.